Hapa, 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 hapa. Ala, hata William Ruto ni mtoto ya mtu, my friend bwana. Hapana, it cannot be ya kwamba if a leader does not come from a certain region, yeye ni shetani. It cannot be that way. Makosa ya William Ruto ni kuleta SHA? Makosa ya William Ruto ni kusema housing? Sasa nyinyi, hii miaka yote mmesikia kampeni kutoka wakati ya Kibaki. Mmesikia kila mtu akitoa manifesto anasema, tukichukua kitu tunataka housing, tukichukua kitu tunataka universal health. Kwani housing ni kitu gani? Si ni hii yenye William Ruto anafanya? Kwani universal health care ni gani? Si ni hii kitu ya SHA ambayo tunasema? Wewe unaambiwa uchukie SHA. Mimi Osoro, wakati wa NHIF nilikuwa nalipa 1700 kwa mwezi, na mimi ni mheshimiwa. SHA William Ruto amesema hiyo si equitability. Mtu ana earn 50,000 analipa 1700. Mtu ana earn milioni 1 kama Osoro, 1700. Saa hii SHA ninalipa 27,000, 2.75, na yule mwingine analipa ile percentage yake ambayo inatosha, wengine 500, wengine 300. Wewe maskini unakuja uambiwe andamana kwa sababu Osoro analipa 27,000. Ala, unataka nini bwana wewe? Pesa ni yangu, ni mimi ninakatwa, ikuje kusaidia wewe. Why are you complaining? Kubali, number one, alinyorosha watu wakiwa pamoja, package mzima, wholesale. Aliwanyorosha mkiwa gunia moja, pa chini, wakati mlikuwa mmemfinyilia. Na saa hii amesukuma maendeleo hapa, amesukuma maneno ya barabara, saa hii zimeanza kufunguka Kenya mzima, amesukuma maneno ya mbolea Kenya mzima, amesukuma maneno ya universal health Kenya mzima. You do not want that. Munataka nini? Leo tumekuja hapa na maneno ya pesa ya women empowerment. Tumekuja hapa kusaidia nyinyi, hamtaki. Munataka nini? Juzi wakapanga maandamano Kenya mzima, wakafikiria Kenya mzima itaungua. Bahati mbaya ikakuwa ni sehemu fulani tu inaungua. Barabara yenye tuliona maandamano ni Kiambu Road, tuliona Thika Road. Mkaandamana, mkaharibu maduka all over, mkaenda mkachoma police station, mkaenda mkachoma court. Tell me, leo nikiwa nimesimama hapa, wakati unaandamana unasema haki yetu, tunataka justice. Justice inapatikana kwa police station na kwa court. Umechoma court, justice gani unatafuta? Ndio maana tunasema hizo vitu mbili ambazo zilifanywa ni treason, sio maandamano ya ukweli. Mnatoka kwa barabara, mnasema mnataka kuenda State House kutoa William Ruto. Kura zinapigwa baada ya miaka 5. Mumetupatia slogan kila saa, one term. Mumetuimbia slogan one term. Sisi hatuna shida na hiyo ya kusema one term, hiyo ni shauri yenu, because it is your democratic right kuimba. Hata ukiimba barabarani one term, sawa. Hata ukiimba kanisani one term, sawa. Lakini one term ni miaka 5, sio miaka 2 kama iwe. Kuna watu mmezoea quarter term, unafikiria kila mtu one term inatoshana quarter ama nusu. Haiwezekani. Kama ni hiyo term unasema, unaongojea kura ziishe, hii term basi ishe, ukasirike na sisi kwa ballot, wananchi waamue. Ama namna gani? Nyinyi si ni ndio wa kuamua? Nyinyi mumesikia wakiimba one term, na hapa mnawaambia namna gani? Hapa mnawaambia namna gani? Hiyo ndio demokrasia. Nyinyi imba one term, hakuna shida, na sisi tuimbe two term, hakuna shida, lakini wacha kuchoma police station, lakini wacha kuchapa polisi, lakini wacha kwenda kuchapa, kuharibu court. Hakuna shida, we imba. Nobody, hakuna mtu atakukujia, na sisi turuhusu tuimbe yetu. Hakuna mtu atakukujia. Numbers zitawekwa kwa meza, tutahesabu kura, tujue ni nani, tujue kama ni one term ama ni two term. Lakini kwenda kuchoma police station, kwenda kuchoma kotini, kwenda kwa supermarket na kufanya hizo vitu zote. Na sasa nyinyi watu ya Soi, wacha niwaulize. Si walichoma police station? Si ndio? Si walienda wakaiba supermarket? Ehe. Si walienda kwa maduka wakavunja? Si walienda wakachapachapa police officers? Sasa wacha niwaulize, tukiwa tumesimama hapa Soi, ni nani rais leo? So ni nini mumeachieve? Wacha tuwaulize tu swali. Muliandamana, muliharibu vitu siku mzima, wengine mkavunjana. Leo asubuhi tukaamka tukapata Ruto ndio rais. So sasa niwaulize tena swali.
Supermarket ya Ruiru ya Naivas ilichomwa, iliibiwa. Watoto wanafanya hapo Ruiru ni watoto ya Central. Wewe unasema unazungumza on behalf ya watu ya Central. Unajifanya unajua kuzungumza kwa niaba ya watu wa Central. Sawa, umewachomea. Huyo mwenye ameweka hiyo supermarket mwekezaji. Mwekezaji mwingine mgani atakuwa na confidence kwenda kuwekelea hiyo supermarket kule? Aya, leo zungumza juu ya wale watoto ambao wamepoteza kazi. Kama wewe unajua kuzungumzia watu ya mlima, sasa leo waambie wale watoto hawezi enda kazi Ruiru kwa ile Naivas supermarket, kwa ile Quickmart supermarket kule Nyeri, wakuje kwako kukula ama wafanye nini?